Leo amewachapa fimbo kidogo viongozi wa dini na kuwasisitiza wanatakiwa watafute hela. Huyu mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda amewakumbusha viongozi wa dini kutafuta pesa kwa kuwa wakiwa na uchumi imara wataweza kuwa na msimamo katika kusimamia imani zao. Mheshimiwa Makonda amesema hayo Novemba tarehe 19 mwaka huu hapa 2024 katika ukumbi wa mikutano wa AICC alipokuwa akizungumza na viongozi wa dini ambao kwa pamoja walishiriki chai ya pamoja that day. Na huyu hapa ni Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha.
Hata nyinyi viongozi wa dini, pamoja na kutufundisha maneno ya Mungu, tafuteni hela, kwa sababu kiongozi wa dini huwezi kumpa muumini wako kitu ambacho huna. Huwezi kutamka baraka ya mafanikio wakati wewe uko apecha lolo, na kutamkia baraka za mafanikio akisema baba, akikuangalia sasa, hizi baraka kweli napokea, lakini moyoni. Alafu baada ya kumtamkia baraka muumini Joe Devi na mtumishi wa Mungu Makonda, baada ya ibada mchungaji amesema mkutane kule ndani, ana jambo kidogo na nyinyi. Wengine waumini tunatakia kila la heri, na mimi mkiingia kule ofisini kwa mchungaji sasa, tuna jambo hapa tunahangaika nalo, Bwana amenipa, lakini ninaguswa na wimbo wa kwamba wewe unaweza ukawezesha ukitafuta milioni 2 na mwenzako milioni 2. Ndio kazi ya Bwana ni wito. Baba, simegawa baraka pale, ukubaki nazo. Na ndio maana kuna baadhi ya sehemu waumini wana uchumi mkubwa wamekuwa na nguvu kuliko neno la Mungu. Yaani hata watumishi wa Mungu wanaogopa kulifundisha neno la Mungu ili asije akamkwaza yule muumini anayetoaga mchango mkubwa. Sasa ukiwa una hela, mchungaji, askofu, imamu, shehe wangu, ukiwa umchuzi umekaa vizuri, unapiga neno la Mungu bila kuwa na hofu yoyote. Huogopi waumini wataondoka, hushindane na watu kwa sababu unataka kuonekana wewe una waumini wengi kuliko waumini wa kanisa fulani au dhehebu fulani, wala hata una sababu ya kushindana, kwa sababu unamwamini Mungu wako na mambo yako yanakwenda. Kwanza swala la Mungu ni mahusiano ya mtu na mtu. Ukishamwambia neno kama hataki kuelewa, atakutana na Mungu wake. Kwani umeteuliwa kwamba wewe utakaa upande wa pili kuwafanya huyu ndio nilimwambia akakataa? Hamna. Na wewe ukifika kule mbinguni utahangaika na zamu yako.
Chap chap. Wewe unahisi alichokisema mheshimiwa huyu mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda kiko na usahihi kiasi gani? Anamaanisha, anafanya utani au ni kitu serious ambacho amewasisitiza watumishi hawa wa Mungu kuweza kukifanya ili waweze kuwa na misimamo ya kusimamia imani zao, hasa kwa watu ambao wanaongoza? Man, let me see a comment. Wakati unatuma comment zako hapo kwa mkurugenzi Bwana Sky, ambapo atakuja kusoma comment zako, unaweza kutuambia pia unachukuliaje hiki ambacho mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda amekisema kwa habari ya viongozi wa dini kutafuta pesa ili waweze kuwa na uchumi imara ambao unaweza kuwasaidia kuwa na misimamo kwenye engo yao hiyo ya kusimamia imani ambazo wamekuwa nazo. Chap chap, that's the story number one. Let's go to the story.